Kake ya sala sala hapo, hem tuone kwanza hapo wenyewe. Eti. Na uko na ficha ficha nini? Jichenge. Oa jichenge babu. Oa babu sikia. Oa. Nitaondoka na nguo oa eh. Oa. Oa babu mimi sasa 62 wewe. Mimi 45 mjomba. Ondoka na masikio hayo. Wewe.
Baba, nilikuwa nimekuja hapa samani. Kuna kijana hapa katika hiki kijiji ananisikitisha sana.
Kijana gani?
Kijana yule ni kijana yule wa jirani pale anaitwa Fei.
Kwani Faisal nani wako? Mama yako yule? Yaani ndio kitu ambacho kuja kuniambia hapa, si ndio?
Ndio maana nimekuja baba kukwambia ili na kama mwenyekiti wa kijiji hiki ukaongee nao basi wapunguze kumnyanyasa. Maana wanamnyanyasa sana, mimi naonea hadi huruma.
Wewe muone huruma ndugu yako. Sinaongea na wewe?
Hapana, lakini baba wewe ndo mwenyekiti wa kijiji, ndio maana nikakwambia hapo sitoshe ni baba yangu.
Sikiza nikwambie. Mimi najua unaniambia kitu cha maana na cha msingi. Unaambia habari za Faisal. Wewe ndugu yako, wewe mzazi wake. Hauna kazi ndani ya kufanya. Toka, toka. Toka. Kafanye kazi ndani. Mbavu wewe. Wewe narudia tena wewe. Mjini kuna kudanganya huko.
Lakini baba si ndo mwenyekiti wa kijiji ambao kwa nini sasa hutaki kuwatetea na kijiji wako? Yaani baba wewe mkatili sana.
Fei. Fei. Nimekupa kazi hujafanya kazi. Hivi Fei, unanidharau si ndio? Eh?
Nilikuwa najisomea mamdogo.
Hivi wewe ndo mwenye elimu sana katika hiki kijiji chote? Wewe ndo mwenye elimu sana hapa kijijini eh? Au wewe ndo unajifanya una akili sana eh? Naomba kanifanyie kazi zangu nilizokupa. Fei, mimi mbaya. Kanifanyia kazi zangu nilizofanyaje? Nataka kanioshee vyombo, kanisafishie mule ndani na ukapike chakula. Nataka nile chakula cha kupika wewe. Nilishakupa maagizo toka asubuhi, alafu naona unanipanda kichwani wewe mtoto wewe. Sasa naenda. Usije kuifanya hiyo kazi utaona. Wewe unajifanya jeuri eh? Unajifanya jeuri? Wewe unajifanya jeuri? Naomba fanya haraka nenda kanipikie ndani. Fanya haraka nenda kanipikie. Haya, okota. Okota hiyo. Naomba uende kanifanyie kazi zangu. Unajua kanipeleka jela Fei wewe mtoto wewe. Yaani katika watoto ambao siwapende, haki ya Mungu, wewe mimi sikupendi. Ningekuwa na uwezo hata kafara ningekutoa wewe. Eti kusoma, walisoma wangapi? Baba yako na mama yako mwenyewe mpaka wanafariki hawajasoma. Hawana elimu yoyote huko makaburini. Kasomea huko makaburini huko nasomea hapa. Kanifanyia usafi ndani huko. Unaniangalia kitu gani huko mpumbavu wewe? Sasa ngoja. Na hizo daftari zinazokutia kiburi nazichoma moto. Mpumbavu mkubwa wewe. Unasomea ujinga.
Eti shule. Jamani, nini hapa alikuwa anasoma? Anasoma kitu gani? Eh? Kitu gani hapa ambacho yeye anasoma? Mimi nimesoma. Yeye anasema elimu, elimu gani? Hizi daftari nitakupiga moto.
Lakini ba mdogo,
Eh.
kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Mimi nilikuwa nauliza ba mdogo, vipi kuhusu wazazi wangu? Hajaniachia mali yoyote?
Mzazi wako hajaacha mali yoyote. Hizi zote mimi nakuonyesha ni maeneo ya kwangu mimi, sio baba yako. Tumeelewana?
Sawa ba mdogo.
Kwa kuwa mimi na mtoto wa kike yule Hawa, wewe ni kaka mtu, ndio nakushirikisha hapo. Tena uulizia mali. Babako mimi hajaniachia mali yoyote.
Sawa ba mdogo.
Tena hiyo kauli ishe. Leo ndio mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia tena kauli hiyo.
Sawa.
Tumeelewana? Unaulizia mali mali. Hebu nenda kule kachimbe viazi tuondoke.
Wewe nawe utakaa macho mpaka saa ngapi?
Mpaka baba arudi.
Kwa hiyo utamsubiri babako hata kama akirudi saa 6? Ukalale. Kesho sio shule wewe.
Kwani shule bana mama, mimi sichelewi. Ngoja kwanza maji. Kwani mbona Kafe sasa hivi simuelewi, analialia tu kila anapomkuta, kazi yake ni kulia tu.
Yaani wewe mimi nilijua unataka kuniambia jambo la maana mwanangu, labda uko shule. Kuna kitu chochote ambacho umeagizwa na walimu. Unamwongelea Fei tena? Yaani hakuna mtoto humu ndani ambaye simpendi kama Fei. Yaani niko tayari kumfanya jambo lolote Fei, simpendi jamani, namchukia. Yaani ningekuwa na uwezo Fei humu ndani asingekaa.
Kwani kakufanyeje mpaka unamchukia?
Wewe kwani unamuonaje Fei? Hana adabu, hana nidhamu. Umenielewa? Ni kiburi na Fei saizi kawajeuri. Uwezi amini wazazi wake Fei mwanangu hapo mwanzo kabla hajafariki yule babako mkubwa na mke wake walikuwa wananinyanyasa mimi. Nilikuwa naishi mazingira magumu mwanangu. Wewe mtu ambaye anamnyanyasa mzazi wako unaweza kuwa naye sambamba? Sasa nataka kuanzia leo humu ndani kila kitu afanye Fei. Kuosha vyombo nani?
Kafe.
Kuchota maji?
Kafe.
Yaani kwa kifupi kazi zote za nani nani?
Kafe.
Alafu sasa akija baba yako kesho mwambie baba, kaka Fei aliingia chumbani kwangu bila kubisha hodi, wakati huo mimi natoka kuoga na akaanza kunishika mwilini. Umenielewa vizuri? Unamwambiaje?
Sasa kwa nini mwambie hivyo baba?
Sasa unamwambia tu unamchomekea. Fei anajifanya jeuri, mimi nataka humu ndani ya ame, nataka humu ndani atoke. Mimi simtaki humu ndani. Yaani mimi nataka
Kama humtaki, kwa nini sasa ukuja kukaa naye?
baba yako ndo king'ang'anizi. Yaani baba yako ndo king'ang'anizi, anamng'ang'ania Fei toka kaachiwa alivyokuwa mdogo, mimi simtaki. Umenielewa eh? Unamwambiaje babako?
Naambia Kafei nataka kuoga, kaingia chumbani kwangu bila hodi.
Nakupenda, usiniangushe. Yaani sasa humu ndani ubaya ubwela. Sawa? Haya sasa saizi kulala, kesho shule.
Karibu.
Asante. Sasa mzee, mimi nimekuja nina shida.
Shida gani tena hiyo?
Shida yangu kubwa iliyonileta hapa ni kuhusu wazazi wangu. Kuhusu wazazi wangu kama hivi kuna
Baadhi ya mali pengine wameniachia, hususani mashamba, viwanja, nyumba.
Hilo swala ambao unataka unaniambia mimi, ushawahi kumuuliza babako mdogo?
Hapana, sijawahi kumuuliza baba mdogo. Ila mimi nilikuja hapa kwako kuja kukuuliza na kwamba nitaka nijue, maana babangu kipindi yupo hai nilikuwa naona rafiki yake mkubwa sana ni wewe. Ulikuwa mnampitiaga pale, mnaenda kunywa kahawa, yaani mambo yenu mengi nilikuwa mnaona kama mnashirikiana. Kwa hiyo nilikuwa najua pengine alikwambia wewe au alikufahamisha baadhi ya mali zake. Kwa maana nimekuja kukuuliza hapa mzee wangu.
Ila mwanangu, mimi sijui chochote kuhusu mali. Nadhani ungemuuliza babako mdogo. Maana majukumu yote ya kwako wewe kabeba yeye.
Sawa mzee. Ila kama endapo utajua ukweli ama unajua, ningeomba uweze kunifahamisha.
Okay, sawa, karibu.
Sawa, ngoja basi mimi nikuache.
Uingie hata ndani.
Leo mzee wangu sitaingia ndani, ila nikija tena nitaingia.
Okay, karibu.
Haya faza, ngoja mimi nikuache.
Haya, karibu sana.
Haya, sawa.
Haya. Salimia nyumbani.
Sawa faza.
Mwenyekiti. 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 Naomba fanya yani fuatilia maisha yako. Usifuatilie maisha yangu mimi na familia yangu. Naona saizi kazi nataka kukushinda. Kibarua chako kitaota nyasi. Umenifuatilia. Naona bado unataka kuingia kwenye 18 zangu. Unakumbuka nimefanya kitu gani? Unalikumbuka tukio la mwanzo? Sasa lile tukio la mwanzo nitalirudisha mara mbili.